Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tusikilize nia za misa kwa siku hii ya leo. Sisters of Mary Immaculate, they are praying for the health, their families, physical and spiritual needs of the following sisters: Lina, Justina, Lucy Karenga, Jane Muiga, Carol, Lydia, Esther, Priscilla, Lucy Muguna, Faith Nyawira, Lucy Mwangi, Faith Kigoto, Margaret, and Angelina. May God continue to guide and protect them all. Anatalia Nyambu na Benita Parasi wanapenda kumshukuru Mungu kwa kukamilisha novena yao na kwa maombi yao kujibiwa. Wanaomba baraka na neema ya afya njema na ulinzi wake maishani mwao, na Mungu aendelee kuwalinda wazazi wao. Jennifer Siringi is thanking God for all the favors showered upon their family. Pamoja na nia hizo, tujitahidi kuleta nia zetu za kibinafsi mbalimbali mbele ya Mungu Baba yetu kabla ya kumkaribisha Kristo mioyoni mwetu. Kwanza tujute dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, warehemu watumishi wako, wazidishie kwa wema baraka za neema yako, hivyo waendelee kuzishika daima amri zako kwa moyo wa matumaini, imani na mapendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana.
Kisha neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Basi Isaya akasema, na watwae mkate wa tini wakauweke juu ya jipu, naye atapona. Tena Hezekia alikuwa amesema, iko ishara gani ya kunionyesha ya kuwa nitapanda niingie nyumbani mwa Bwana? Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Neno la Mungu. Kiitikio: umeniokoa na shimo la uharibifu, e Bwana.
Umeniokoa na shimo la uharibifu, Ee Bwana.
Umeniokoa na shimo la uharibifu, e Bwana.
Sikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako.
Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato. Wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya waonyesho, ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu wasio na hatia. Kwa maana Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Hata mtu akiwa namna gani, anapomsihi kwa moyo wa bidii, kwa uchungu, kwa mahitaji yake kabisa kwa Mungu, Mungu bila shaka anasikia dua zake. Ndiyo sisi tumesikiliza katika somo la kwanza jinsi yule mfalme akamsihi Mungu huruma yake mpaka Mungu akamponyesha kutoka maradhi yake, vile vile kuzidisha miaka tena. Tafadhali ndugu zangu, tunaposali tujiulize, je, namsihi Mungu kwa mahitaji ili naweza kuendelea kumsifu, kumshukuru kupitia maisha yangu, au namuomba tu nikiponywa na msahau yeye? Katika Injili ya leo sisi tunaona Yesu anasema umuhimu ni maana ya sheria, sio sheria yenyewe. Mfano, mtu akipewa zawadi, mimi nikileta zawadi kwa mtu yeyote, nafungua ile zawadi, nampa mtu ambaye atakayepewa zawadi ile karatasi iliyofunika zawadi na kutupa zawadi kwenye matakataka, itakuwaje? Vivyo hivyo sisi tunaona Mungu aliwapa sheria Wanaisraeli ili wanaweza kumfuata kupitia kufuata sheria hizo na kumpenda, lakini wakaacha maana ya upendo, maana ya huruma, wakaendelea tu kushikamana na zile sheria za nje. Ndiyo Yesu anasahihisha, nataka rehema si sadaka, yaani kufuata kikamilifu sheria bila upendo, bila huruma kwa wengine hayana maana. Tafadhali ndugu zangu, tuzifuate amri za Mungu. Amri za Mungu ni kwa ajili yetu kumpenda yeye, vile vile kuwapenda wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana, tazama dhabihu za kanisa lako liombalo, nasi waamini wako utujalie tuzile tupate kuzidishiwa utakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaadhimisha kwa mapendo kufa kwake, tunaungama kwa imani kufufuka kwake, tunangoja kwa matumaini makubwa kurudi kwake katika utukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wa mbinguni tunakusifu tukisema bila mwisho:
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, kila tunapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Martini na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Sasa tusali kwa imani na upendo ile sala Yesu mwenyewe aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Kila mtu aliko, amani ya Kristo.
Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, tujalie amani.
Tazameni mwanakondoo wa Mungu, tazameni anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu hii ya mwanakondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Bwana asema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Tuombe. Ee Bwana, baada ya kuzipokea fadhili zako, tunaomba utuzidishie mapato ya wokovu wetu kila tunapopokea fumbo hili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Twende na amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.